Kwingine ambapo ni serikali kuu na ile ya kaunti ya Narok imeweza kuzindua mpango wa kuwahimiza wanafunzi wenye watoto kurejea shuleni baada ya kujifungua kama njia mojawapo za kupunguza athari za mimba za utotoni. Serikali pamoja na wadau kadhaa wa Narok wanapiga jeki kampeni hiyo ili kupunguza mimba za wasichana wa shule katika sehemu hiyo. Hata hivyo, kulingana na shirika linalopigania elimu ya mtoto wa kike la FAWE, ili kuhakikisha kwamba wanahakikishiwa ajenda hiyo, sharti swala la usawa wa jinsia litiliwe mkazo ili kuondoa dhana za kale kwamba elimu inastahili zaidi mtoto wa kiume na sio wa kike. Na kulingana na takwimu za kitaifa za mwaka 2022, idadi ya wasichana wanaopata mimba za mapema katika kaunti ya Narok imepungua kutoka asilimia 40 hadi 28.
Stakeholders and the community and everyone in general. Let's support teen moms back to school because, as we all know, education provides equal opportunities.
We know we have so many girls on the ground who are expectant, but their cases have not been reported. We want to tell them that, or all the partners, that whenever they see an expectant girl at home, they should report through the chief, through the education officers, through the right stakeholders to take up the case.
Ni onyo ambalo natoa kwa wale ambao kazi yao ni kuvizia wasichana wadogo wadogo, ya kwamba hatutawachilia na sio mambo ya kawaida tena, bali tutawachukulia kama wahalifu vile anavyotakikana.
We also agree that parents also should play a very important, crucial role in making that the girls go to school and preventing also these pregnancies from happening. What's the role of parent? The role of parent is to guide and mentor and also nurture their kids.